Watu wengi wanafikiria wanaweza kupata motivation kama wakiweza kuona kitu ambacho kinaweza kuwa inspire, kinamfanya mtu apate matokeo ambayo yeye anayataka, anafikiria anaweza akapata matokeo ya kuweza kuanza na yeye kupiga hatua ama kufikia kitu anachokitaka, kitu ambacho si kweli. Motivation itakao kufanya wewe uweze kupambana vizuri inakuja kutoka kwenye clarity, kitu ambacho watu wengi hawana uhakika wapitie kitu gani ambacho ni kwa uhakika kitawapelekea matokeo ya juu ya yale mambo wanayotaka. Tena ukiwa kwenye umri mdogo ndo unachanganyikiwa kabisa. Kwa mfano, shuleni wanakuambia usome kwa bidii utapata matokeo unayopata, ila waliosoma kwa bidii hamna matokeo yote wanayopata. Kwenye jamii na familia yako nyumbani watakwambia pambana upate ajira, ukipata ajira umetoboa, lakini watu waliopo kwenye ajira hawaishi kabisa yale maisha ambayo unayatamani kuwa nayo. Lakini kitu ambacho wanafanikiwa watu wanaoweza kutengeneza generational wealth na kutengeneza utajiri sio kwa ajili yake tu na vizazi vinavyofuata, kitu wanachowaambia generation yao inayokuja ni kwamba fanya uchaguzi wa kitu gani ambacho unahitaji hasa kujifunza, kisha fahamu kila kitu kwenye hicho kitu unachokitamani na kwa nini unakitaka hicho kitu. Muda utakapojiepusha na kuchanganyikiwa ama kuvurugwa, unakuwa mtu hatari. Moment ambayo mimi niliacha kuwa lost, kupotea, ndo moment ambayo mimi nilianza kuwa dangerous kwenye watu wote wanaonishauri vitu vya ajabu. Nikaanza kuwa dangerous kwenye mifumo yote ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuwafanya watu waendelee kuwa dependent, yani watu wasioweza kujitegemea wao wakiwa nje ya mfumo. Nikaanza kuwa dangerous kwa maisha yote ambayo mimi nilikuwa sijachagua. Huu ndio ukweli ambao watu wengi hawapo tayari kusikia. Hata sasa hivi hawapo tayari kusikia. Tayari sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, unafanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii sio tatizo. Changamoto kubwa ni kujua ni direction gani ama ni njia ipi, wanasema laini ni laini gani unapita wakati ukifanya kazi hiyo ya bidii kwa bidii. Watu wengi wanakuwa exhausted, wanakuwa wamechoka kabisa, yani kama tenki limesafishwa lote, kwa sababu wameamua kupanda ngazi ambayo sio sahihi. Wanaamua kukimbizana na hela, yani popote pale ambapo utakuwa kuna dili ataingia, chochote kile as long as kinaleta hela utamwona huyo. Wanachoamua kufanya, wanaamua kufuata ushauri kwa mtu ambaye hajawahi kujenga chochote kikasimama na kikaanza kumletea matokeo tofauti na matokeo yanayotokea kila siku kwa watu wanaokuzunguka. Wanasubiria mpaka pale ambapo watakapopata ruhusa kamili ama mazingira yatakapokaa sawa, ili na wenyewe waanze kuchukua hatua. Hawezi kufanya jambo lolote mpaka apate ruhusa kwenye mfumo fulani ambao huo mfumo ama community hakuna siku ambayo inakuruhusu sasa rasmi umefika labda umri fulani ndio ufanye kitu fulani. Iko hivi, motivation bila kuwa na elimu sahihi ni sawa na kutumia hisia, na ukiwa na education ama maarifa bila kufanyia kazi, hiyo ni theory. Ile punde ambayo utaamua kuvikusanya hivi vyote kwa pamoja, hapo ndo unakuwa unstoppable. Pale punde utakapoelewa namna gani pesa inafanya kazi, hofu iliyoko ndani yako taratibu inaanza kupotea, na hofu inapopotea, matendo ama kuchukua hatua kunaacha kuanza kuonekana kama ni jambo gumu. Utaacha kuanza kujiuliza vipi kama ikifeli, unaanza kujiuliza ni kitu gani ambacho nitajifunza baada ya kuchukua hatua kama hizi. Na hiyo sasa ndio inakuwa motivation yako ya kuweza kufanya matokeo yale yasiyowezekana kuwezekana. Na kama ungependa kujifunza zaidi na kuweza kupata moja clarity kwenye njia gani ufanye, ukute wewe ni mwanafunzi au umemaliza degree, umemaliza shule au uko mtaani hujafika hata hujasoma, lakini unajiona kabisa huu ni umri ambao natakiwa nianze kupambania maisha yangu. Unahitaji kujua ni njia gani ufanye na kwa nini ufanye, clarity na motivation gani utoke nayo, na unahitaji kupata msaada at least wa kushika mkono mtu akuelekeze this is what watu wanatengenezaje pesa, laini zipi zinapitika kwenye generation hii, vitu gani vinafanyika. Gusa link on bio, itakupeleka kwenye platform maalum inaitwa MBH. Huko utaweza kupata hivi vyote bila limitation. Lakini kama upo Instagram pia unaweza kugusa link on bio ama comment neno MBH, then nitakutumia mimi moja kwa moja link DM kwako ambayo itakupeleka kwenye mfumo wetu wa MBH. Huko utajifunza kila kitu na kuweza kupata clarity ni njia gani upite na unaipitaje hiyo njia na motivation yako ni ipi.